Amewataka wazee wa jamii ya Gabra kuharamisha ukeketaji na ndoa za mapema miongoni mwa wasichana wadogo. Ombi lake linakuja baada ya wazee wa jamii ya Borana kufanikiwa kuondoa ukeketaji kutoka kwa mila na tamaduni zao miaka miwili iliyopita. Alamitu alitoa hamasisho hilo katika hafla ya kufuzu kwa wasichana 155 waliokuwa katika kambi ya kutoa ushauri nasaha na mwelekeo wa maisha yao katika kaunti ndogo ya North Horr, ambao walihamisha mipango huo wa wasichana pekee. Mpango huo kwa jina maarufu Gadhisgame unalenga kupanua upeo wa wasichana zaidi ya hatua ya ujana ili kuwawezesha kufikiria mustakabali wao bora na mkubwa maishani mwao.
Vile amekupatia macho, vidole, mdomo, elimu, na mnajua hiyo kitu yote iko na umuhimu wake.
Imagine when you force a girl as young as 12 years who has been through FGM and is living with a permanent scar to get married against her consent, you are effectively giving someone the right to violate her for every single day of her life. When a young girl becomes pregnant before her body is mature enough to carry pregnancy, she does have just one foot in the grave. Her entire life hangs by a thin strip. I know that parents do not knowingly hurt their children.